Yes, bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Niko na beautiful girl, mtoto mzuri anajulikana kama Amina. Bwana, Amina ni moja kati ya watoto wazuri ambao siku ya jana walitrend katika show ya Big Sunday Live na katika fainali za Teleza na Teza.
Mtoto fulani hivi amekaa kaleleza, ametulia mwenyewe, amekaa kwenye alteza, ni fresh, amekuja akakabinti eti kanasema napenda kuvaa kitop cha pinki, cheki juu kicheki na kitovu, mtoto sura safi imekosa.
Wewe ni moja kati ya audience ambao mlifanya vizuri sana na ulikuwa una vibe sana na ulitrend by the way. Ile vibe ilikuwa limetokana na nini?
Well, naweza nikasema ni mapenzi tu. Ndio mimi na mapenzi sana na Wasafi kiukweli. Kwa hiyo yani ile vibe kwanza nilivyoambiwa tu na waziri nikasema wewe usinitanie, mimi lazima niwepo na lazima nikiwashe.
Lazima ujiwashe kwenye show.
Ya, tunaelewa.
Nakubali. Jana show ilikuwa ni kubwa sana na vilifanyika vitu vingi sana. Namna ambavyo show iliandaliwa, stage, muonekano wa kila kitu, unaweza kuzungumziaje kama mwanafunzi wa AFM ambaye ulishiriki kwenye show?
Kiukweli sijawahi ku attend show yoyote, lakini show ya jana ilikuwa very very lit kiukweli. Yani ni fire. Of course kuna show nyingine zinaonekana zina mambo kama haya, lakini that one yani kwenye creativity, sound, kila kitu yani kiko.
Sikiza baby, umetoka kule umekuja huku, umependeza sana, una nywele kama mkia wa kuku.
Wale wakaka walikuwa wananiimbia, wananisifia, japokuwa kuna mmoja alizingua ananiambia sijui nina nywele za kuku, sijui yani alinitoa kwenye mood kidogo, nikaona bora hata huyu ananisifia sijui kitovu, mara kipini, mara sijui na umbo, sijui kama nimesimama kama nimeinama, yani ana verse zake, mara na sura kama shangazi yake sielewi.
Mtoto mzuri, yani sura yako imefanana na shangazi yangu fulani hivi anaitwa Mamu. Alafu napenda dada unavyotabasamu, unashika nywele, unashika wigi, jamani hilo shepu hilo uno kama gigi.
The way ambavyo ulivyo, unajua mtu akikuangalia na kuna ni binti fulani hivi ambaye anaweza kuonekana kwenye mavideo, ana ball na wasanii, binti fulani hivi anaweza kawa a star. So far kuna kitu ambacho unafanya labda mbali na wewe yani kuna kitu ambacho unafanya so special ambacho kinakutambulisha wewe kama Amina, labda kama video vixen, kuimba na vitu kama hivyo.
Well, mimi ni fashion model apart from kusoma, na pia najihusisha na video, japo sijafanya, lakini kuna video mbili tatu naweza zikatokea hivi soon.
Ni msanii gani ambaye labda ungetamani sana kufanya naye wimbo wowote, msanii yoyote yule ambaye Amina, yani una wish kufanya naye sana,
Swali tata hili jamani.
yoyote yule?
Kiukweli napenda sana kufanya kazi na Wasafi, especially Diamond. Yani nikifanya kazi na yule mkaka, yani my dream will be coming, yani itakuwa true mpaka napata kigumizi.
True kabisa.
Unajua Diamond jamani. Yani nikifanya kazi na yule kaka, yani uff, mule mule yani.
Quarantine. Okay. Quarantine moves. Yes, quarantine.
Amina, mimi ni mtu ambaye nimekufuatilia jana baada ya kuona umetrend kwenye show ya Big Sunday Live. Na nilipita kwenye Instagram account yako nikaona kwamba unagombea umisi bwana wa AFM. Hem, tuelezee kidogo hiyo ipoje?
Yani kweli nagombea Miss IFM mwaka 2020 na sio mbaya, nikachukua hata nafasi hii nikaomba kidogo kura. Sio mbaya, yani unaweza uka follow Miss IFM 2020 na scroll down utakuta picha yangu moja nimepiga na nimepost kama hivi hivi. Yeah, ukicomment, ukilike chochote ndio utakuwa umenipigia kura. In fact ni hatua moja hapo ya kunisogeza, ni nikiwa na kura nyingi naingia katika stage nyingine mpaka finalist.